Waliondoka na boti maalumu kuwekwa na wananchi mbalimbali hapo Dar es Salaam, na mara walipofika Zanzibar walipokelewa na wana CCM wakiwemo baadhi ya wagombea wa Zanzibar walioshindana na Dr. Shein. Baadaye msafara huo ukaanza safari ya kwenda makao makuu ya CCM Kisiwandui hapa Zanzibar, huku wagombea hao wakiwa katika gari ya watu na kuweza kusalimiana na wananchi mbalimbali waliojipanga barabarani. Viongozi hao baadaye wafika katika afisi kuu ya CCM waliweza kuonana na viongozi na wazee wa chama kabla ya msafara huo kuelekea nyumbani kwa Dr. Shein, ambapo walipokelewa na uongozi wa umoja wa vijana wa CCM mkoa mjini Magharibi, ambapo pia viongozi hao walipata fursa ya kueleza umuhimu wa uteuzi wa Dr. Shein kwa ugombea urais wa Zanzibar.
Mengi yamesemwa, mengi watu wamenena, lakini hayo yote sisi tumekuja zaidi. Sisi tuko na wewe mpaka kufa. Na katika slogan yetu tunasema tutakulinda, tutakutetea kwa maslahi ya taifa hili kote kwa na haturudi nyuma, lakini baba utuone.
Ambayo kwa nguvu na imani tunaonyesha mambo zaidi tunakuja kutuliza. Mapokeleaji sahihi
Dr. Ali Mohamed Shein pamoja na Dr. Mohamed Gharib Bilal baadaye wanatarajiwa kufanya ziara kama hiyo ya utambulisho kisiwani Pemba. Ripoti kutoka Zanzibar, mimi ni Faruk Karim wa ITV.